Shosti, mbona una mawazo sana leo?
Mwenzako nawaza sana, sijui kama hii sapu nitachomoa. Eti nasikia hii sapu tumepata wengi sana, kasoro wewe tu.
Utafaulu tu, wala usiumize sana kichwa.
Acha kunifariji, ni wewe peke yako ambaye hujapata sapu darasa zima.
Wewe usiniambie, ina maana hata kina Kibwidu nao wamepata sapu?
Huwezi amini, unajua mtihani ulikuwa wa kawaida sana lakini wote tumefeli kasoro wewe tu. Shoga, tupe mbinu basi, mwenzetu umefanyaje mpaka hujapata sapu peke yako?
Ni kujisomea tu kwa bidii, alafu pia ni kuwa na group discussion za kutosha.
Shoga, mimi na wewe si tunafanya discussion pamoja, sasa inakuwaje mimi nafeli wewe unafaulu?
Hamna, labda mimi niliuotea mtihani.
Shoga, lakini unakumbuka mtihani uliopita ulipataga sapu peke yako? Na hata ukiangalia saizi mitihani yote ya kina madam umepata sapu peke yako. Unajua mimi hata nikitafakari sielewi.
Au mimi ndo nimefeli, nyinyi mmefaulu?
Shoga yangu na wewe unajichanganya sana, wewe tuambie tu ukweli. Mimi si rafiki yako, ukiniambia mimi sitomwambia mtu yoyote. Nakumbuka sapu iliyopita ulikuwa unamtafuta sana yule lecturer.
Shosti, ni Mungu tu atakuwa amesaidia.
Mwenzako nilifunga hadi kufunga siku ya mtihani lakini wapi. We Ana, niambie tu ukweli, mi sitomwambia mtu yoyote.
Sema kweli nilifanya naye, lakini usimwambie mtu.
Toba, sasa mbona huyo mbaba wako ametufelisha sisi wengine wote?
Kuna siku nilimpagawisha sana, akaniambia atanipa zawadi ya tofauti, atanifaulisha mimi peke yangu darasa zima.